Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa Leaders Club na tayari mkurugenzi wa Global Publishers na mbunge wa Buchosa Mheshimiwa Eric Shigongo yuko amewasili. Heshima yako kwanza.
Marhaba, mzima.
Mzima kabisa.
Endeleaje?
Safi kabisa.
Haya,
Leo ni siku ya faraja ya tasnia.
Sawa.
Mheshimiwa mbunge wa Buchosa Eric Shigongo na mkurugenzi wa Global Publishers, labda kuingia kwako tu na jinsi ambavyo unaona picha za watu ambao umefanya nao kazi, umewafahamu kwa muda mrefu, lakini wametangulia mbele za haki. Akili yako, macho yako, moyo wako umegusa kiasi gani?
Kwa kweli ni masikitiko moyoni. Hizi picha zote nikiziangalia hizi toka mwanzo mpaka mwisho, namuona Ruge kule, Mzee Majuto, Ngwea, Dr. Remi, Faraja na Godzilla, Bikidude, watu wote mimi nimefanya nao kazi. Na nasikia tu moyoni mwangu kwamba kweli dunia imechukua watu wengi sana. Watu wengi sana wenye akili waliosaidia kutoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu wamepumzika. Inasikitisha, lakini inanifundisha kwamba kumbe na sisi siku moja tutakufa. Kwa cha muhimu kabisa ni kufanya jambo ambalo litatoa mchango kwa nchi. Hawa vijana wa Tanzania wanatoka familia za kawaida, walitoa mchango wao mkubwa kwa nchi na leo tunawakumbuka. Kwa hiyo Mungu awape tu pumziko la milele na tusaidie sisi ambao tuko hai tuendelee kufanya kazi kwa juhudi kubwa, tuendelee kujitoa kwa ajili ya nchi yetu ili na siku moja sisi tutakufa. Kufa ni lazima, mimi nitakufa kama walivyokufa wao. Lakini katika siku ambazo Mungu amenipa za kuishi zilizobaki mbele, niwe mtu mwema, nitumikie nchi yangu kwa moyo wangu wote. Na walioandaa jambo hili nawapongeza sana. Timu yote nzima waliofika wakafikiria, maana wazo kama hili lazima kuna mtu aliwaza. Kwanza alikuwa mmoja. Mmoja akamshirikisha mwingine na mwingine na mwingine, hatimaye leo tumekusanyika hapa. Nawapongeza sana, wamefanya jambo jema na Mungu awabariki sana. Kwa wema wao huu watakumbukwa siku moja.
Mheshimiwa mbunge wa Buchosa, labda ukitazama picha ya Ruge Mutahaba na wewe upo kwenye habari kwa muda mrefu, unaweza kutupa historia gani enzi za uhai wake? Stori gani ambazo mlipiga? Sehemu gani ambazo mlishikana mkono ili kuvuka kuifikisha hapa tasnia ilipo?
Mimi na Ruge tuna historia zetu ndefu. Alafu mimi huwa na desturi za kuheshimu sana watu wenye akili. Najua naposema akili sio madarasa ya darasani, nasema watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo na kuleta suluhisho ya matatizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.